Na nilivyotangulia kusema, hutaweza kutoa tendo lenye thamani ya huruma ikiwa hujatangulia kumsikiliza yule unayesema unamhurumia. Maana kusikiliza kwenyewe ni huruma. Leo wako watu wanatamani wayatoe ya moyoni, lakini umebuild defense mechanism ili wasiyatoe. Lakini nataka nikuambie, unaposikiliza unatoa fursa ya wewe kubarikiwa na Mungu. Unaweza kuona safari yangu ya kushindwa kusikiliza ilikuwa ndefu, lakini yawezekana hata wewe hapa usikilizi. Mwangalie jirani yako, muulize, unasikiliza? Hasa yule anayefunga funga maji. Kusikiliza ni huruma, lakini kunajenga fursa ya Mungu kukuhurumia wewe. Jifunze kuwa msikilizaji. Na wakati mwingine kuna watu ambao ni wagumu kujifunua wakasikilizwa ili wahurumiwe. Mtu akisha lose self esteem anakuwa mnyonge wa kufunua moyo wake hata kupokea msaada. Sio kama umeelewa. Kuna kina baba walilalamika mahali kwamba wanatandikwa na wake zao, lakini kwa sababu kutandikwa na mke ni aibu, waka lose self esteem hata kunyanyua shtaka kwamba huyu mama watoto ananitandika. Mmoja anasema siwezi kwenda, nilienda kumsimulia tu polisi. Polisi mwenyewe akasema nini? Aisee kuwe kabisa. Wewe unapigwaje na mama? Sasa polisi mwenyewe alipompotezea ile self esteem akabaki tu ametulia, hawezi. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine kuwa wachokozi wema wa kauli ili tugundue nyanja za kupeleka huruma. Wengine hawadisclose matatizo yao mpaka wawe na wachokozi wema wa kauli. Siongee habari ya uchokozi mbaya wa kauli, naongea habari ya uchokozi mwema wa kauli, mpaka mtu donda lake alilo ndani analifunua na anapata dawa. Kuna wakati hata mimi nilijaribu kufunga mipaka nisisikilize na wala wasipate fursa ya kusikilizwa na mimi, kwa sababu nilikuwa na sababu, na sababu yenyewe nilikuwa nakiona kitu cha hatari. Lakini taratibu Mungu akanionyesha ndivyo unavyojizimisha katika njia ya kuwa kikombe safi cha huruma kati ya ndugu. Nilikuwa natokea Dodoma naenda Dar es Salaam, wakati ule kulikuwa na mabasi mazuri ya Scandinavia. Kwa hiyo nikitoka Kigomagwa na gari Dodoma, haya naingia basi naenda Dar es Salaam. Sasa vile ninavyosafiri, tumefika maeneo ya Gairo, akaingia dada moja. Dada mwenyewe yuko presentable, lakini katoto aliko kabeba sasa kana vidonda na upele mwili mzima. Na mimi nilipotoka kule Dodoma, kiti changu kimoja hapa, kiti hiki kilikuwa kitupu. Nikasema hapa najinafasi tu hata kama. Sasa anapopanda yule dada kwenye basi Gairo, akanisemesha, samani kaka, wakati nilikuwa mkaka, sio ni mbaba sasa hivi. Samani kaka, sio hapa kuna mtu? Nasema labda. Na sitaki aje akae pale. Nasema hapa nikienda vibaya huyu mtoto upele una usaa nitabakwa mimi. Kwa hiyo akasema naomba nikae. Jaribu. Sasa nikasema hapa nikianzisha mazoea ya kuongea na huyu dada huyu, kitoto hiki kimenizoea mara moja, na hapa usaa nimepakwa. Na utakapocheza vibaya kuosha kwa anko hapa, huyo mtoto anageuka. Nikaamua kumute, nikakaa kimya. Naangalia huko, naona kama anataka kuuliza swali, lakini uso nimeukaza kimbuzimbuzi, hawezi hata akijaribu anakata simu mwenyewe. Kwa hiyo tunaenda hivi. Sasa mtoto namwangalia, amekaa ananiangalia, huruma ikaanza kunijia.
Hapa ndipo tunaongea uchokozi mwema wa kauli unaowaamsha watu katika vifungo vyao wakajifunua hata kusaidiwa. Sasa tulifika mbele kidogo, ni maeneo gani yale wanauza vinywaji juice, yule mtoto anataka juice. Haya, anamwambia mama, naomba ninunulie juice. Sema wewe acha bwana, unatoa hela sio kumchafua hapo. Sema toba, chafua. Hapa linalokuja ni balaa. Huyu atanipata tu huyu. Kwa hiyo tumeenda kituo cha pili, yule mtoto anataka juice. Ndio hapo moyo ukaniuma. Sema hivi, wananiambia nilipokuwa mdogo nilipata homa ya surua, nilikuwa na vipele mwili mzima, kwetu wanaita chikuku. Ndio najirudisha kimawazo, namwangalia yule mtoto, kahuruma kidogo, anakuja. Nasema hivi, imagine kwamba huyo ndio mimi. Nasema hapa lazima niwe mchokozi wa kikauli. Namuuliza, dada, samahani, huyu ni mwanao? Ndio, ni mwanangu, lakini ndio hivyo ninavyomuona. Yaani ni mgonjwa anasumbuliwa, alizaliwa na ngozi laini sana, huu ugonjwa ndio kuzaliwa nao. Wengine wanasema ni allergy. Nimehangaika huku na huko, nimehangaika huku na huko, lakini ndio hivi, haiwezekani. Kwa hiyo naenda Dar es Salaam nikahangaike tu huko. Namuuliza, huko hospitali unakwenda Dar es Salaam kuhangaikia, unajua utahangaikia wapi? Sema ndio hivi, mhangaikaji unajaribu kwingi, ngoja kuna ndugu zangu watanipokea, nitauliza uliza. Sasa simama tena, mtu wa juisi anakuja. Sema sasa hapa ilibidi niwe anko kweli kweli. Nasema subiri kidogo mjomba. Mletee juisi ngapi? Aleta. Jamani, mtoto yule anatabasamu katika maumivu yake, amefunikwa kofia ili vidonda vikubwa vya kichwani visionekane. Ananiangalia na dada anamwambia, sema asante mjomba, asante mjomba. Ikawa mjomba, nikasema mjomba umenigusa mjomba wewe. Haya. Basi tukaendelea. Akanisimulia shida hiyo, neno moja tu lilinigusa kwamba wengine wanasema ana allergy. Ndio pale pale nikajaribu kuscroll kwenye simu yangu nikakutana na dokta ambaye nafahamu ni dokta Muhimbili, lakini tulisoma naye zamani, niko TGL, yeye yuko PCB. Ndio nikaanza kumtafuta pale pale, naona simu inaita, tukaongea pale, tukamwambia ise, hivi huko Muhimbili mnashughulika na mambo ya ngozi hata allergy? Yule dada yuko very keen, diligent, anasikiliza. Asema kwa Muhimbili ni shirika la afya, kuna mengi tunayofanya, lakini kama ni shida inayohusu ngozi ngozi, na rafiki yangu mahali fulani hospitali ya Regents amefungua kituo chake, huyo ndo specialist. Sema ah, unaweza kanipa namba yake? Akanitumia, ananiuliza, ni wewe Dennis umeanza kuwa na ukurutu? Nasema hapana bwana, wajomba, wajomba. Akajomba kenyewe kako pembeni kanatabasamu. Tukaipata namba ya yule dokta wa ngozi, nikampigia pale pale, akataja location yake. Yule namba nikampa huyu dada, na akachukua namba yangu. Sikuwa na interest ya kuchukua namba yake, yeye ndo aliniuliza. Kweli huo ndio ulikuwa mwisho wangu. Nataka niseme, nisingekuwa na uchokozi mwema wa kauli, mama huyu angedisclose chungu alilonalo juu ya mtoto. Endeavor yote hii ya kutafuta njia ya suluhisho lilipo ingetoka wapi? Basi safari imeendelea, tukaachana, tukaachana, miaka imekwenda imekwenda. Naongea habari za miezi kama 6 iliyopita, naiona simu nisiyoijua, mtu ananipigia, napokea ile simu, ananikumbusha scenario, mimi ni fulani, kulikuwa siku fulani, ukanielekeza mahali fulani. Swali langu lilikuwa moja tu, mjomba anaendeleaje? Sema ah, yani wewe ndo kama ulimpa baraka. Tukapata huduma kutoka kwa yule daktari, amemsaidia, amemsaidia. Sasa hivi mjomba wako yuko chuo. Sema anasoma nini? Anasoma electrical engineering. Sasa ujue mwenzako na mjomba engineer anakuja.
Nilikuwa nageuza kikombe cha huruma ya Mungu kilicho hai kiangalie chini. Kuweni na uchokozi mwema wa kauli unaolenga kuhurumia. Nimalize kusema kitu hiki. Unaposikiliza haijuzu kwamba unapeleka huruma, lakini unafungua njia ya Mungu kukuhurumia wewe. Hapo mahali uliamua kuwa kimya, uliamua kutokusikiliza, tuliweke hilo, lakini kumbe Mungu alikuwa anakuja kuyanusuru maisha yako. Hukuwasikiliza kwa sababu uliwahukumu, ilikuwa ni.